Na tunapokuwa na maridhiano kwenye nyanja za wafanyakazi na hasa katika maeneo mbalimbali, tunakwenda na falsafa nzuri ya benki yetu kwamba ni benki inayosikiliza. Maana huwezi kuwa unasikiliza watu wa nje, hata wa ndani inabidi kusikiliza vizuri, kuhakikisha kwamba wale wa ndani nao mahitaji yao yanafanyiwa kazi. Sasa leo hii nafurahi sana kwa sababu kusikiliza ni moja, kutekeleza ni moja, lakini maslahi mapana ya wafanyakazi wetu yamezingatiwa sana, na hata yale ambayo yalikuwa na ukakasi yamefanyiwa kazi kwa mazingira bora. Kwa nakushukuru sana mkurugenzi wa watumishi wetu kwa kuyafikiria na timu yako nzima kuhakikisha kwamba tunaweka hali bora. Kuweka hali bora mahala ya kazi ni moja ya malengo. Tuna strategy ya miaka 5, lakini mojawapo ya strategy yetu ni kujenga rasilimali watu yenye tija, yenye weledi na ambayo hata wale ambao hawako nasi wangependa kuwa nayo. Tunatamani sana kuona wafanyakazi wetu wakiwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo nafurahia zaidi leo hii tunapokuja kusaini mkataba huu, kuna mambo kama matatu, manne, matano ambayo yameboreshwa. Nitataja machache. Kwanza ni eneo ambalo mfanyakazi akistaafu kwa ugonjwa katika retirement on medical ground. Kwa maana hiyo, mfanyakazi atakaye staafu kwa sababu ya ugonjwa ataendelea kulipwa gharama za matibabu kwa maisha yake yote. Nadhani inawezekana tukawa maybe ni peke yetu, sio kila mtu anazingatia hilo. Haya ni maboresho mapya ambayo yataendelea kuzingatiwa, lakini maboresho haya mapya ni kutoka ukomo wa miaka 3 hadi maisha. Tulikuwa na miaka 3. Sasa hivi tunasema kwa sababu ni mwenzetu, kazi nzuri kafanya, bahati mbaya amekuwa na madhara, basi tuendelee kuzingatia afya yake hadi maisha yake yote. Eneo la pili ni kustaafu kwa mujibu wa sheria, yaani unastaafu kwa hiari, lugha nyingine hiyo. Na kuna wengine humu ndani wanaonekana kabisa wanakaribia kuwa wastaafu wa hiari. Wastaafu na wategemezi ambao ni eligible wataendelea kupatiwa huduma za matibabu kwa gharama ya benki hadi ukomo wa maisha yao. Mimi sina kumbukumbu kama kuna mwajiri wa aina hii kwamba unaondoka ndani ya shirika unakuwa nyumbani, lakini afya yako tunaijali mpaka siku Mwenyezi Mungu akikuhitaji zaidi. Na nadhani ni shirika pekee ambalo linazingatia haya.
Siku ya leo ni siku kubwa sana kwetu, sio tu kama benki ya CRDB, lakini pia kwa chama cha wafanyakazi cha TUICO, kwa sababu tunaweka historia nyingine tena itakayodumu kwa miaka 3 ya kusaini mkataba wa hali bora kati ya CRDB pamoja na chama cha wafanyakazi ambao wanawakilisha wafanyakazi. Kwetu sisi kama CRDB hii inamaanisha nini? Kwanza kabisa tumejitanabahisha kwamba sisi ni mwajiri bora. We are the best employer, we are an employer of choice in this market. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaweka wazi commitment ya benki kwa namna ambavyo tutaenda kulinda na kuboresha na kuendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi wetu siku kwa siku. Mheshimiwa MD na pamoja na wajumbe, nadhani sisi wote ni mashahidi, sio kampuni zote zinafanya mikataba kama hii pamoja na wafanyakazi wao. Kwa hiyo kwa kufanya hivi sisi tunaweka wazi nia yetu ya dhati kabisa. Kwetu sisi mkataba huu wa hali bora umekuwa ni ndio dira ya kutuongoza, sio kama HR department, lakini pia kama benki katika namna ya kuendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi wetu hatua kwa hatua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.